Hatujafikia huko kiasi cha kwamba mimi nitoke niende nikaisapoti Simba Sports Club South Africa. Hapana, hata wao watanishangaa. Kwanza watashangaa huyu atakuwa kuna kitu sio bure. Yaani mimi Baraka Yanga nikaonekane South Africa kwa ajili ya mechi ya Simba? Kwa kweli hapana. Sio. Tuanzie katika ligi ya NBC ambayo tumebakisha michezo mitatu. Michezo ambayo Young Africans tunaitolea macho kweli kweli. Michezo ambayo hatutocheka na yoyote. Lakini tunaona leo tuna kombe kubwa. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema ukiachilia makombe yote hayo, ili kombe ambalo Young Africans tunaenda kushiriki leo ndio kombe kubwa kuliko lote.
Yani kombe la Muungano liwe kubwa kuliko.
Kombe kubwa kuliko lote kwa sababu
Huyu ni Baraka Yanga, shabiki wa Young Africans na mwanachama hai wa klabu ya Young Africans. Tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo yanayohusu michezo. Hii ni Bongo Headlines na mimi naitwa Dickson George. Baraka, habari yako?
safi kabisa, namshukuru Mungu tuko poa, Mungu ametuamsha salama, tuko vizuri.
Wewe uko vizuri?
Mimi niko vizuri sana. Hakuna mwana Yanga ambaye yuko vizuri kiukweli.
Wananchi wapo Zanzibar, wewe upo bara.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Shaka, sawa? Unajua uzuri wa wana Yanga asilimia kubwa ni watu na kazi zetu na shughuli zetu, lakini pia tunaipa kipaumbele sana timu yetu. Kwa hiyo timu imetangulia. Anytime kuanzia sasa usishangae ukaniona katika mechi hiyo nipo jukwaani. Hilo tu nakwambia, usishangae kwa sababu Young Africans tumejaliwa Bwana Mwenyezi Mungu, asante, tunamshukuru ametujalia.
Nikajua labda una mpango labda wa kwenda kuwasupport wenzenu kule South Africa. Si swala la nchi hilo.
Unajua ni kweli ni swala la nchi, lakini Simba na Yanga hatujafikia engo hiyo, hatujafikia huko kiasi cha kwamba mimi nitoke niende nikaisapoti Simba Sports Club South Africa. Hapana, hata wao watanishangaa. Kwanza watashangaa huyu atakuwa kuna kitu sio bure. Yaani mimi Baraka Yanga nikaonekane South Africa kwa ajili ya mechi ya Simba? Kwa kweli hapana, sio kweli.
Vipi lakini Baraka, sasa kwa jinsi unavyoiona timu yako Young Africans kwenye michuano mbalimbali, sasa hivi iko pia Mapinduzi Cup kule Zanzibar, napo pia imeenda kuwakilisha na kunyanyua bendera ya Young Africans. Wewe unaonaje mwendelezo wa timu yako?
Kiukweli Young Africans, kwanza tuanzie katika ligi ya NBC ambayo tumebakisha michezo mitatu. Michezo ambayo Young Africans tunaitolea macho kweli kweli. Michezo ambayo hatutocheka na yoyote. Ni michezo ambayo mpaka Engineer Hersi Said amejaribu kuwaambia zimebaki mechi, tulikuwa naye tukota wapi Manyara, akasema zimebaki mechi tatu, tunahitaji kushinda mechi tatu, na hiyo ndo focus ya Young Africans. Kwa hiyo tunahitaji kushinda mechi tatu, kuchukua alama 9 kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa NBC Premier League. Lakini pia tumejiona tuko katika mashindano ya CRDB Confederation Cup ambayo sisi ni mabalozi wazuri sana wa CRDB. Tumekuwa tukiitendea haki tangu washikilie kijiti hiko cha kudhamini kombe hilo la FA. Basi sisi Young Africans ndo tumekuwa tukilichukua mara zote. Kwa hiyo sisi tumekuwa mabalozi bora wa CRDB na tutaendelea kuwaangusha, tutaendelea kulichukua kombe hilo. Lakini tunaona leo tuna kombe kubwa. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema ukiachilia makombe yote hayo, ili kombe ambalo Young Africans tunaenda kushiriki leo ndio kombe kubwa kuliko lote.
Yani kombe la Muungano liwe kubwa kuliko
Kombe kubwa kuliko lote kwa sababu
Afrika ama unamaanisha dunia?
kwa Tanzania na East Africa. Sijui umeelewa, ni kombe kubwa kwa sababu ni kombe lenye maana halisi, ilobeba maana halisi ya nchi yetu ya United Republic of Tanzania. Sawa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila muungano kusingekuwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tungeshuhudia kuna Unguja, Pemba na Tanzania bara au Tanganyika. Lakini kutokana na uweledi, upendo, sawa, uelewa na uongozi timamu wa wazee wetu Karume, Mzee Karume na hayati Julius Kambarage Nyerere, wakaungana wakatuwekanisha Watanganyika na Wazanzibari pamoja, tukawa nchi moja, kwa sababu kiuhalisia tuna asili karibu moja wote, hakuna tofauti kati ya Mtanzania, Mtanganyika na Mzanzibari. Kwa ni kombe lenye asili yenye uhalisia halisi, sawa, wa Mtanzania. Hivyo hata NBC wenyewe wanafahamu kama muungano ni kombe kubwa. Hata CRDB wenyewe wanafahamu kama muungano ni kombe kubwa, na ndiyo maana tumeonesha ukubwa wake kwa kuwapelekea booster asilia ya Yanga. Yanga tumepeleka kikosi booster, kikosi kizima cha Young Africans, hatujamuacha mtu labda aliyekuwa majeruhi. Maana yake tumeliheshimu kombe la muungano, tumemheshimu rais wetu wa Zanzibar Ali Hassan Mwinyi, Tumemheshimu rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye sisi ni wawakilishi wake kule Zanzibar. Kwa hiyo tumepeleka timu ambayo ni shupavu ili wa Tanzania kwa ujumla ikiwemo Wazanzibari, Waunguja na Wapemba waenjoy ladha ya mpira. Ukitaka ladha ya mpira utaipata Jangwani. Ukitaka maana halisi ya kabumbu utakutana nayo kwa Young Africans. Hivyo ndio maana tumeenda kuwapelekea ladha halisi ya mpira wana Zanzibar. Ndio maana tumekuwa na kauli mbiu tunasema Zanzibar twaja.
Ila Baraka, kuna watu wanabeza wanasema kwamba Muungano, kombe dogo hilo, mmeenda kucheza huko, sijui wenye nchi wako duniani huko wanaipambania bendera ya nchi, nyie mmeenda kucheza kwenye michuano midogo, nyie mna yapi sasa, mna kauli ipi kuwajibu wao?
Unaona, ili ujue kama watu wanakosa uelewa sawa na utimamu. Kombe la Muungano, atakayechukua kombe sawa, anapewa, anakabidhiwa kombe na rais wa nchi. Ukichukua shirikisho utakabidhiwa kombe na rais wa soka la Afrika. Sasa rais wa soka Afrika na rais wa nchi nani mkubwa?
Ulize wewe Baraka.
Obvious, rais wa soka ni rais wa nchi ni mkubwa. Rais wa nchi ni mkubwa, hata yule mwenyewe akija hapa anakuwa mdogo mbali tena. Si umeelewa? Kwa hiyo ili kombe ni kubwa na sisi tunalionyesha kwamba linastahili kuwa kombe kubwa. Unajua imekuwepo utamaduni wa kulichukulia poa sana kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili la Muungano. Ili kombe tunalikosea sana nchi yetu, tunajikosea sana Watanzania kwa sababu ni kombe ambalo linabeba uhalisia wa nchi yetu, linabeba kitu kizito, asili ya tulipotoka Watanzania, umoja wetu, upendo na mshikamano. Sio, umeelewa? Viongozi wanapambana kuulinda muungano huu, ndio maana wanajaribu kuweka vitu kama hivi kwa sababu wanahitaji tuendelee kushikamana. Leo hii unapolidharau kombe hili, wewe huna tofauti na muasi.
Mwasi.
Unapolidharau kombe hili la muungano, huna tofauti na muasi. Wewe sio mzalendo. Yanga ni wazalendo, na ndio maana rais wetu Engineer Hersi Said amepeleka kikosi kizima. Kikosi kizima cha Young Africans kimeenda Pemba. Na ujue jinsi gani viongozi wetu walivyokuwa na uadilifu, sio tu Zanzibar, kwamba ameamini Unguja, wamepeleka Pemba safari hii. Tunashuhudia Wapemba wakienda kupata ladha ya mpira ya soka, wanaenda kuona timu yao pendwa, timu yenye washabiki wengi Tanzania, yenye washabiki wengi East Africa na kati, Young Africa, kombe ambalo limebeba maana nyingi sana.